Bana, ugomvi mzito kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Nilikuwa nakusogezea story za kwamba Mbosso aliweza kuvujishiwa video ambazo zilionyesha akisaidiwa kwenye wimbo wa Power ambao umefanya vizuri sana kwenye EP yake ya Room Number 3, na hizo video zilizua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikionekana kwamba Mbosso alisaidiwa na Diamond alihusika kwa asilimia kadhaa kuandaa wimbo huo ambao umekuwa hit song kubwa sana kwenye nchi ya Tanzania na duniani kote. So Mbosso akaweza kutoa kauli kwamba hahitaji kumvunjia heshima Diamond na vitu vingine kama hivyo, lakini Diamond leo hii ameshusha barua nzito kupitia ukurasa wake wa Instagram. So nataka nikusomee hiki ambacho Diamond amekiandika kwa sababu ili uweze kupata picha ni kitu gani ambacho nakimaanisha hapa. Kiujumla tu amesema, nimeamua maisha ya kukaa kimya hata panapokuwa na uongo kiasi gani unaenezwa dhidi yangu, hivyo naombeni mniache nibaki kwenye mstari huo, msinizushie wala kunichokoza kwenye hii tasnia. Sidhani kama kuna mwanamuziki aliyewahi kusaidia wanatasnia wenzake mmoja mmoja kunizidi mimi, kuanzia kwenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, katika maisha binafsi hadi kwenye kazi. Wengi huomba misaada kwa siri na huwa na wasaidia, lakini wakifika kwenye hadhara wanataka kuonekana ni maadui dhidi yangu ili kuwafurahisha maadui zangu. Hatimaye mimi nimeambulia kulipwa kwa kutengenezewa chuki, unafiki na uongo wa kila namna, ili hali mimi ndiye huwa nawasaidia wao. So comments zimekuwa nyingi kwenye posti mbalimbali kuhusiana na Diamond alichokiandika. Lakini Sauda Ramadhani anasema hekima gani? Mbona umeshaongea sasa? Hiyo ndo hekima au kuchochea ugomvi? Unataka sasa Rayvanny amchukie Mbosso, akuone wewe ndo mwema, ulishindwa kumkanya Baba Levo, alafu wakubwa kweli mna mambo ya ajabu. Mbona Mbosso ana hekima sana? Kwa maana ili halijaanza jana, huyo chawa wako kapata alichokuwa anakitaka sasa ovyo. Huyu Hanifa Mzirai anasema kimya ni jibu la mjinga, kaa kimya, achana nao. Love Thomas anasema kwenda nawe, mnamuonea wivu Mbosso, hamna lolote. Omari Lukindo anasema muda wa kufuatilia maisha ya hawa jamaa wanaoitwa wasanii huwa sina, yaani wagombane hadi wapigane, watajua wenyewe. Hawa nao tuache jamani, hizi kiki za kibwege, waitane hata nyumbani wasutane huko. Huyu anaitwa Dennis Tigana. Idris Idris anasema yes, hii ni sifa ya watu wa kimya, yani akiongea moja linaleta tetemeko la ardhi kabisa na tsunami yaishe bana. Farida Kibwe anasema bora umeongea dukuduku likakuisha, maana hivyo unavyobaki nalo bado nafsi itasononeka. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments. Comments ni nyingi sana kwenye posti hii, lakini kubwa zaidi wengine wakimshambulia Diamond, wengine wakiungana naye kwenye hiki ambacho amekizungumza. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comment? Tafadhali subscribe ili tuweze kwenda sawa. Asante.